Mtwara yetu, wow, Mtwara yetu na uwekezaji.
Naam, hali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Kipindi hiki kimebeba falsafa hii ikiwa ni imeasisiwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala, na lengo lake ikitaka ni kuutangaza mkoa wa Mtwara katika nyanja mbalimbali katika kuchochea maendeleo ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Na bila shaka siku ya leo utakuwa nami Mohamed Kemkem katika kipindi hiki, tuendelee kuwa pamoja, na nimebahatika kuwa na mgeni hapa ambaye ni meneja wa RUWASA mkoa wa Mtwara, ndugu Primi Damas, ambaye kwa nafasi yake atatueleza ni kwa namna gani RUWASA Mtwara wana yasisi ama kuienzi ama kuiishi falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji. Karibu sana, tuendelee kuwa pamoja.
Mtwara yetu na uwekezaji.
Naam, mgeni karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara na uwekezaji.
Asante.
Naam, labda pengine meneja Primi Damas, ukitueleza falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji ambayo inaasisiwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala, kwenu RUWASA mnaishi vipi falsafa hii katika kuchochea maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara? Karibu sana.
Asante. Kwanza nishukuru kwa fursa hii ya kuongea na nyinyi kuhusu kwenye kipindi chenu. Falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji, kwa sisi kama RUWASA tunampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuiasisi falsafa. Na kama RUWASA jukumu letu sisi ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji, pamoja kwa wananchi kupata huduma ya maji, vile vile viwanda ambavyo viko kwenye maeneo yetu ya huduma vipate huduma ya maji vile vile. Kwa maana ya RUWASA tuna kwa kumuunga mkono mkuu wa mkoa kwa RUWASA kama taasisi tunatakiwa kuhakikisha ile huduma ya maji inapatikana na inakuwa endelevu kwenye viwanda vitakavyoanzishwa.
Naam, labda pengine meneja mhandisi Primi Damas, tukizungumza juu ya falsafa hii kwa mwaka wa fedha huu 24-25, pengine RUWASA mmejipangaje katika kuiishi falsafa hii hususan katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo nyinyi mnaisimamia?
Kwa mwaka wa fedha huu 2024-2025 RUWASA mkoa wa Mtwara tuna bajeti ya takriban bilioni 17 na milioni 652, na bajeti hii imelenga kwenda kujenga miradi kwenye maeneo ya vijijini kwa maana ya ujenzi pamoja na uboreshaji wa miradi. Kuna baadhi ya maeneo tunaboresha miradi ambayo miundombinu yake imechakaa, na malengo yetu hasa ni kuhakikisha tunafikia malengo ya kitaifa ya kutoa huduma kwa 85% kwa wananchi waishio vijijini. Hali kadhalika ni kutoa huduma kwenye maeneo ya viwanda. Maeneo ya vijijini, najua kuna viwanda vipo kwenye maeneo ya vijijini. Kwa mfano Maranje ni eneo la uwekezaji, liko kwenye eneo la vijiji, pamoja na Tandahimba kule kuna viwanda ambavyo viko maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba huduma ya maji inapatikana kwa wananchi pamoja na kwenye viwanda vinavyojengwa na vitakavyokuja kujengwa.
Naam, tumeshuhudia jitihada za serikali kupitia mradi mkubwa wa mabilioni ya fedha wa maji ambao unaitwa Makonde, na mradi huu kwa sasa una hatua zipi? Na umezungumza hapa kuhusiana na kiwanda ambacho cha korosho pale Maranje ambacho tunasema kongani ya korosho, ambayo tunaamini serikali imewekeza bilioni za fedha na matarajio ya serikali kufanyike uwekezaji wa zaidi ya bilioni 300 kwenye lile eneo kwa namna moja ama nyingine. Nyinyi kwenu kama RUWASA mmekuwa na jitihada zipi sasa kuhakikisha kwamba hii fursa ya Mtwara na uwekezaji mnaienzi kwa namna ambavyo zile sehemu zina viwanda kuhakikisha huduma zinapatikana kwa uhakika ili kuchochea maendeleo ya haraka bila kupata changamoto? Lakini pia tumeshuhudia uwepo wa ujenzi wa barabara ambao sasa hivi wakandarasi wanaendelea kujenga kutoka barabara ya Mnivata na Nyamba, Tandahimba, Newala mpaka Masasi. Na maana uhitaji wa maji ni mkubwa sana. Kupitia mradi mkubwa wa Makonde, nini kinaenda kutokea?
Kwenye sekta ya maji tuna miradi ya vijijini ambayo inasimamiwa na RUWASA. Hali kadhalika tuna miradi mikubwa ya kimkakati kwa mkoa wa Mtwara. Tuna miradi mikubwa mitatu ya kimkakati. Kuna mradi wa kuboresha huduma maji Mtwara mjini hapa. Mradi mwingine wa kimkakati ni mradi wa kutoa maji Mto Ruvuma kupeleka Mangaka, na mradi mwingine wa kimkakati ni wa kutoa maji, kuongeza uzalishaji wa maji kutoka kwenye chanzo cha Mitema ambacho ndio chanzo kikubwa kwa Mtwara hapa cha maji chini ya ardhi, Mradi ulikuwepo lakini huduma yake ilikuwa ni hafifu na ilikuwa imefinyu, imebana kwenye wilaya moja tu, ya wilaya mbili ya wilaya ya Newala na Tandahimba. Lakini kwa sasa tuna mradi mkubwa wenye thamani ya bilioni 84 ambao utaboresha chanzo, kwa maana kuongeza uzalishaji na ujenzi. Mradi uko kwenye hatua ya ujenzi. Ujenzi uko kwenye hatua 40%. Wameshajenga matenki makubwa kwenye Nanda, eneo la Newala vijijini, na vile vile tenki kubwa Tavala Tandahimba. Kuna tenki lingine limejengwa Nyundo kwa ajili ya halmashauri ya mji wa Nanyamba, na sasa hivi wanakamilisha tenki kubwa la lita bilioni 6 ambalo litakuwepo Newala mjini pale. Sasa hiyo ni miundombinu, lakini kutakuwa na miundombinu ya mabomba kutoa maji kwenye chanzo kupeleka kwenye hayo matenki niliyoyataja. Kwa upande wa huu mradi wa maji una coverage yake inaenda kwenye wilaya tatu. Ni wilaya ya Newala, Tandahimba pamoja na wilaya ya Mtwara kwa maana halmashauri ya mji wa Nanyamba. Ile eneo la Maranje linalozungumzwa la uwekezaji liko kwenye eneo la halmashauri ya mji wa Nanyamba ambalo nako mradi utagusa na tenki lishajengwa. Kwa hiyo mradi umelenga kwa maana ya kuhudumia vijijini pamoja na mjini, kwa sababu maeneo mengine niliyotaja ni ya vijijini. Na hali kadhalika kwenye miradi inayoendelea ya miradi mbalimbali ukiacha huwa barabara, sisi kwenye miradi yetu tunalenga hasa kuhudumia wananchi pamoja na viwanda pamoja na matumizi yote ambayo yanahusisha na maji pamoja na ujenzi wa miradi. Ukiacha hiyo barabara, kuna ujenzi wa miradi ya shule, kuna ujenzi wa miradi ya vituo vya afya, kuna ujenzi wa miradi ya zahanati. Yote hayo tunatakiwa tupeleke huduma ya maji ili miradi ijengwe na ikamilike kwa wakati.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kuzungumza hapa na Engineer Primi Damas, yeye ni meneja wa RUWASA mkoa wetu huu wa Mtwara, na tunazungumza hapa juu ya falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji na kwa namna bora wao wanavyoishi falsafa hii katika kutekeleza majukumu yao na katika kuchochea maendeleo ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Pengine sasa uweze kutueleza, umejaribu kutueleza kwamba sasa hivi mna miradi mingi na ipo miradi ya kimkakati, lakini mkoa wetu wa Mtwara kama tunavyosema tumeshuhudia mkiwa na miradi maeneo mengi kwa namna moja ama nyingine, ukiachana na mradi wa Makonde, pengine miradi hiyo sasa hivi inaendeleaje, ikiwemo mradi wa Nanyumbu ambao unasaidia maeneo ya mpakani kule Mto Ruvuma kuelekea Mtambaswala na maeneo mengineyo. Pengine mmejipangaje kwenye hiyo miradi na nini kinachoendelea kwa sasa?
Hii miradi ipo kwenye hatua mbalimbali tofauti. Kwa mfano mradi uliotaja ni mradi wa kutoa maji mto Ruvuma kuleta kwenye mji wa Mangaka pamoja na vijiji vile vya barabarani pamoja na vijiji vya jirani vya mji wa Mangaka. Na mradi uko kwenye hatua 55% na ujenzi kwa maana 55 sasa nikichambua, kuna ujenzi wa tenki umekamilika, kuna ulazaji wa mabomba takriban kilomita 30 umekamilika, kuna ujenzi wa mtambo wa kuchakata maji au kutibu maji na wenyewe uko kwenye hatua nzuri, na pamoja kuna ujenzi wa intake kwenye mto kule uko kwenye hatua nzuri. Kwa mara mradi huu utakapokamilika, na mwaka huu wa fedha mradi huu utakamilika. Ukikamilika, na maana huduma ya maji sasa kwenye mji wetu wa Mangaka ambao ulikuwa una huduma hafifu sana ya maji, hali ya huduma ya maji ilikuwa sio nzuri, pamoja na vijijini, itaboreka sana, na mradi huu unatarajia kunufaisha watu wapatao 85,000 mara utakapokamilika.
Naam, lakini tumeshuhudia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatamani kuona RUWASA inafanya kazi kikamilifu ili kuhakikisha wananchi wote Tanzania wanapata huduma ya maji pasipo kumwacha mtu yoyote. Na jitihada za Dr. Samia ni kuhakikisha anamtua mama ndoo kichwani. Pengine kwa sasa RUWASA mna kampeni zipi zinazoendelea katika kuongeza na kufanya mapinduzi ya utoaji wa huduma ya maji ili kumfikia mtu sehemu yake husika? Maana nimesikia kwamba sasa hivi hamwangalii tu namna ya kupeleka maji kwenye kichoteo. Jitihada zikoje pengine?
Kwa sasa hivi, za hapo awali miradi yetu ya vijijini ilikuwa na tunajenga viula kwa maana vichoteo vile vya maji. Lakini kwa miradi yetu ya sasa hivi tumeboresha kutokana na mabadiliko na hali ya uchumi inapanda, watu vijijini sasa hivi wanataka maji majumbani. Kwa miradi yetu yote niliyoitaja, tuna miradi 41 vijijini inaendelea pamoja na ilokamilika. Huwa tunazingatia kwenye usanifu kwamba watu watahitaji maji majumbani, na miradi mingi inayotoa huduma sasa hivi na watu majumbani. Na kwenye mapinduzi hayo hayo, na tunafunga sasa hivi mita na wameunganishwa kwenye mfumo wa malipo ya serikali GPG, Ambayo sasa hivi watu wa vijijini nao wanakuwa kama watu wa mjini, wanapata bili zile kupitia mfumo wa simu wa electronics na wanalipa, sio lazima uende kulipa kwenye kutoa fedha ile kwenye dirisha la mlipaji, naingia benki moja kwa moja. Kwa hiyo kwa maana ya RUWASA ambako tunahudumia maeneo ya vijijini, mabadiliko revolutions, tulitoka watu kuchota maji kwenye ndoo, kwenye viula mpaka kufikisha maji majumbani na watu kupata bili kulipa kwa kutumia mfumo wa serikali wa GPG. Na zoezi hilo limeanza sasa hivi takriban na miezi 5, na tunaona kuna changamoto, lakini limebadilisha, ni revolution ambayo hata mapato sasa tunadhibiti mapato yale yanayopatikana kwenye huduma ya maji, na vile vile tuna usumbufu wa watu kwenda kulipa bili kwenye madirisha yale ya kulipia bili unakuwa haupo.
Naam, ukitazama uwekezaji mkubwa wa mabilioni ya fedha na miradi mikubwa ambayo imejengwa kwa miundombinu yenye ya aina yake katika mkoa wetu wa Mtwara, hususan katika sekta yenu hii ya maji, hususan kwenye miradi yenu ya RUWASA, ni fedha nyingi zimewekezwa hapo, na fedha hizi zilivyowekezwa, maanake kinachohitajika jamii na wananchi katika maeneo mbalimbali ni kuwa sehemu ya walinzi kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu ile na vyanzo vya maji vinatunzwa ili tuweze kuendana na sanjari na falsafa hii, kwa sababu tunaamini kwamba tunapowekeza manake lazima tupate kichocheo cha maendeleo. Tunapowekeza ni lazima vitu vitunzwe ili vitu viende vizuri. Kwa hiyo mabilioni haya ya fedha ambayo yamewekezwa kupitia miradi mbalimbali ambayo ipo katika maeneo tofauti ambayo umeizungumza, pengine kuna jitihada gani kwa wananchi kuwapa elimu ya kutosha ili kuhakikisha hawawi miongoni mwa watu wanaoharibu ile miundombinu, lakini pia wanakuwa wa kwanza katika utunzaji wa vyanzo vya maji ambavyo vipo katika maeneo husika ili tuendelee kupata maji vizazi na vizazi?
Kwa maana hii sasa miradi ili iwe endelevu, maanake hapo nalizungumza swala la uendelevu wa miradi kwamba iendelee kubaki na kutoa huduma. Kwenye sera ya maji ya mwaka 2002 inaelekeza hii miradi ya vijijini inayojengwa vijijini ihudumiwe, isimamiwe na wananchi wenyewe. Iliboreshwa kidogo kwenye sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019. Kuna vyombo vile vya watumiaji maji ambavyo vile vyombo vya watumiaji maji vinaundwa na wananchi wenyewe kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wale wana jukumu la kuendesha ule mradi, lakini iliboreshwa zaidi tukaweka wataalamu, kwa maana vile vyombo kama bodi vinaajiri wataalamu kwa maana wa fedha watakaosimamia mapato, na vile vinaajiri wataalamu wa matekniko ambao aidha maengineer au technicians kwa maana kusimamia ile utaalamu kwenye miundombinu. Kwa tunaamini kwa kupitia huo mfumo wa uendeshaji wa ile miradi kwamba wananchi wenyewe wanashiriki kwa njia moja kuisimamia ile miradi moja kwa moja, kwa maana bodi ile ambao wako kwenye wilaya, viongozi pamoja na wananchi. Na katika maudhui ya ile mikutano tunaita biannual meetings, tunafanya mara mbili kwa mwaka. Maudhui ni kuangalia changamoto zilizopo kwenye miradi, kupeana uzoefu na kubadilishana uzoefu na vile vile kupeana elimu. Kwa mimi naamini kwa utaratibu huo wananchi sasa hivi uelewa ni mkubwa. Hali kadhalika hiyo zile bodi zina wajibu, katika wajibu wa mojawapo majukumu yao mojawapo ni kutoa elimu kwa wananchi kwenye maeneo yao zile bodi zilizoundwa. Kwa sababu zile bodi zimeundwa na wananchi ambao wako kwenye maeneo yao, zina mjumuisho wa walimu, madaktari, wananchi wa kawaida, imejumuisha watu wengi ambao kwenye maeneo yao wale jukumu lao mojawapo ni kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa utunzaji wa miundombinu hii ya huduma ya maji.
Naam, mtazamaji, huyo ni Engineer Primi Damas, yeye ni meneja wa RUWASA mkoa wetu huu wa Mtwara, na tunazungumza naye hapa kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Pengine kwa kumalizia, tukiwa tunaelekea ukingoni, wito wako sasa kwa watu wa Mtwara, lakini unawaahidi nini kama RUWASA kuelekea miradi hii kukamilika? Tuwe tuna matarajio gani watu wa Mtwara katika maeneo tofauti vijijini na maeneo kadha wa kadha ambao leo hii wanafuatilia kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji?
Wito wangu, moja ya changamoto ya hii miradi yetu ni utunzaji wa miundombinu mojawapo, hali kadhalika uchafuzi wa mazingira ambao unapelekea vyanzo vile vya maji, baadhi ya vyanzo vinakauka. Kwa wito wangu mimi ni kuwasihi wananchi wa mkoa wa Mtwara na hata Tanzania nzima, tutunze vyanzo, tutunze, tupande miti, tutunze vyanzo, tusiharibu mazingira, kwa sababu Vyanzo inaaminika kwamba vita itakayotokea tena ya tatu ya dunia inaaminika kwamba inawezekana kasababishwa na uhaba wa maji, kwamba tunapoelekea sasa huko kidunia tunaenda kwenye water scarcity, kuna ile wanaita water stress. Umeona? Kwa hiyo sasa tutunze vyanzo, turudishe ile hali ile ya maji kuwepo, ili sasa hata kama miundombinu ikijengwa vyanzo viwepo. Kwa mfano kuna chanzo kikubwa sana cha Metema kiko chini ya ardhi, kina maji mengi. Kwa mfano tungekuwa tujatunza wenzetu wa nyuma waliopita, generation iliyopita hawakutunza kile chanzo, ina maana mradi wa Makonde usingekuwepo. Na sisi tunanufaika na huo mradi wa Makonde tunauzungumzia hapa kwa sababu kuna watu wametunza vyanzo, ule uoto asili pale Makonde. Kwa hiyo mimi ni wasii kikubwa sana ni hicho cha chanzo, na hali kadhalika kutunza miundombinu hii ya maji, kwa sababu serikali ina mambo mengi na majukumu mengi ya kufanya. Kila siku hatuwezi kuwa tunawekeza kwenye miradi ya maji. Hii miradi ya maji tukijenga, tunajenga kwa minajili kwamba idumu angalau miaka 30. Kwa hiyo kitunzwe kikaa hata miaka 30, ina maana huduma itakuwa endelevu.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tulivyoweza kumsikia Engineer Primi Damas, meneja wa RUWASA mkoa wa Mtwara, ambaye tumezungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na falsafa hii ya Mtwara na uwekezaji, na wao kama RUWASA wanavyoweza kuiishi falsafa hii hususan katika kuchochea maendeleo ya mkoa wa Mtwara na kuhakikisha wananchi wanapata huduma za maji na kuepukana na changamoto za upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali. Mimi sina la ziada, langu jina ni Mohamed Kemkem, na endelea kuwa nasi katika vipindi kama hivi vinavyokujia kila juma katika kusikia yale yanayoendelea kupitia taasisi mbalimbali kuhusiana na namna wanavyoishi falsafa ya Kanali Patrick Sawala, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara. Langu jina ni Mohamed Kemkem, niwashukuru sana, na hii ni Mtwara Yetu, Mtwara na Uwekezaji. Asante.